Juma, nilitamka kwa mshangao mkubwa, macho yangu yakiganda usoni kwake. Kwa sekunde chache dunia ilisimama. Watu walikuwa wanakimbia hovyo, wengine wakipiga kelele, wengine wakijificha chini ya meza za wauza mboga. Risasi zilikuwa zimeleta taharuki kubwa sokoni, lakini mimi nilibaki nimeduaa, nikimtazama mtu ambaye nilitamani simuone tena maishani mwangu. Juma naye alinitazama kwa makini. Macho yake yalibadilika ghafla. Alinitambua. Nilitetemeka mwili mzima. Haraka nilishusha uso wangu chini nikijifanya sijaonekana. Nilianza kutambaa polepole kutafuta sehemu ya kujificha. "Haraka, kusanya hela zote!" Mmoja wa majambazi alifoka ndani ya duka. Nilisikia watu wakilia na kuomba wasidhururiwe. Dakika zile zilionekana kama masaa. Baada ya muda mfupi, nikasikia pikipiki zikiondoka kwa kasi. Majambazi walikuwa wamekimbia. Nilibaki chini kwa muda nikishindwa hata kusimama. Wananchi waliinuka taratibu. Wengine walilia, wengine walikuwa wanatafuta ndugu zao. Mimi nilijikaza na kuanza kutembea kuelekea nyumbani huku miguu ikitetemeka. Nilipofika nyumbani, James alikuwa sebuleni. Aliposimama kuniona tu, alishtuka. "Vipi, mbona unaonekana hivyo?" Aliuliza kwa hofu. Nilianza kulia. "Juma, nimemwona Juma sokoni. Alikuwa anapora duka la Mpesa." James alikasirika kapo hapo. "Una uhakika?" "Ndiyo, macho yetu yamekutana." James alitembea huku na huku ndani ya nyumba kwa hasira kali. "Huyu mtu anatuzunguka makusudi. Leo hii lazima aonekane." Alitoa simu yake na kuwapigia wenzake wa kazi. Ndani ya dakika chache aliondoka akiwa jaa hasira. Nilibaki nyumbani na watoto, moyo wangu ukidunda kwa nguvu. Usiku huo hakuna aliyelala. Tulikesha tukisikiliza kila sauti nje. Ilipopambazuka, nilitaka watoto wasiende shule, lakini James alikataa. "Hatuwezi kuishi kwa hofu." Aliwachukua mwenyewe na kuondoka nao. Nilikaa nyumbani peke yangu ikiwa na mawazo mazito. Ghafla, saa 4 asubuhi, mlango uligongwa polepole. Gong, gong, gong. Nilishtuka. Ni nani? Hakuna aliyejibu. Nikakaribia dirishani kutazama kwa pembe. Moyo wangu ukasimama. Mlangoni alisimama Juma, akiwa peke yake, na mkononi alishika bastola.